Watu hawa wanaonekana kujitoa kimasomaso katika hafla spesheli ya kufahamisha umma kuhusu maradhi ya moyo. 10 Minutes Heart Challenge kama inavyofahamika ni hafla ambayo Wakenya wanapata fursa ya kuelimishwa kuhusu magonjwa sugu ya moyo ambayo sasa yameongezeka maradufu, pamoja na njia za kuzuia kupatwa na jinamizi hili. Tulifululiza moja kwa moja hadi sehemu hii ya kufanya mazoezi na kupatana na Mama Rehema Athman ambaye ni miongoni mwa wachache walioponea kifo kwa tundu la sindano baada ya kuzongwa na maradhi ya moyo.
Singefanya vitu zile mtoto normal yule kuna afya mzuri wa anafanya. Kwanza kama kukimbia, singekimbia. Hata kama ningekimbia ni distance kidogo sana.
Ni maradhi ambayo aliugua tangu akiwa mchanga, lakini aliyafahamu akiwa na umri wa miaka 13. Tetralogy of Fallot ni ugonjwa ambao ulimwathiri Bi Athman chemba za moyo na kuunda tundu ambalo husababisha ukosefu wa oksijeni ya kutosha kwenye damu inayosambazwa kote mwilini, huku ikimlazimu kufanyiwa upasuaji wa moyo ambao ni ghali mno na hatari. Kovu hili hapa kifuani pake ni ukumbusho wa upasuaji mara 5 aliyofanyiwa.
Yaani moyo iko na shida like 4. Na ni lazima zingecorrectiwa step by step. So ilibidi nifanyiwe hizo surgery zote ndio niziwe corrected.
Lakini jinsi anavyoeleza daktari wa moyo Robert Mathenge, swala la Mama Athman ni moja kati ya 100, kwani si rahisi mwathiriwa kupona hata anapofanyiwa upasuaji, na pia kuweza kubeba ujauzito ni hatari kwa maisha yake. Kwa mujibu wa Daktari Mathenge, maradhi ya TOF hurithiwa utotoni, kinyume na magonjwa mengine ya moyo kama ule wa cardiovascular disease ambao husababishwa na mfumo wa maisha ya mtu.
Excessive use of alcohol very frequently does increase your chance of heart attacks and strokes. So you do have exercise, okay? You do have smoking, you do have excessive alcohol, and now your physical activity. Physical inactivity has been associated with a higher incidence of heart attacks and strokes and cardiovascular disease in general, okay?
Maradhi haya yakiwa huathiri sana mishipa inayopitisha damu moyoni na kote mwilini. Hapa mishipa hufanya safu ya mafuta na kupunguza tundu ya mishipa hiyo, na punde tu kidonge cha damu kinapoziba husababisha mshtuko wa moyo. Kulingana na Daktari Robert Mathenge, dalili za maradhi haya ni pamoja na kunenepa zaidi kwa mwili, kufura kwa miguu mara kwa mara, kupumua kwa kasi unapotembea na maumivu makali kifuani. Ila huchukua muda mrefu mno kusababisha mshtuko wa moyo.
Going to a doctor, maybe, you're supposed to go see a general doctor. He listens to you and you tell him, you tell him your history, maybe I'm hypertensive, I'm on this tablet, or maybe you are not. He checks you, finds your blood pressure is slightly up, okay? Slightly up, looks and finds out that maybe you smoke, maybe you have too much stress and all that. Then he may say, we need to check you a little further. This history is suggestive that you could have something. So we'll send you to somebody to probably to do an ECG if he cannot do it himself. An electrocardiogram, it detects the electricity that drives the heart.
Kutozingatia mazoezi ya mwili na lishe bora pamoja na uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe kupita kiasi ni baadhi ya vyanzo vya maradhi haya. Susan Musilu, mtaalam wa lishe bora, akitaja vyakula vyenye utajiri wa faiba kuwa bora zaidi kwa mtu anayeishi na maradhi ya moyo.
What I usually recommend is people to base their meals on vegetables and also non-animal sources of protein. Non-animal sources of protein being beans, dengus, and then you have your green leafy vegetables. That should be what your plate should be full of. The meats you want to avoid, like red meat, you want to avoid. If you're going to eat red meat, ensure it's lean. Lean being where you've trimmed off the visible fat. So you just have the lean, lean meat, okay?
Kulingana na ripoti iliyochapishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni mwezi Mei mwaka 2014, maradhi haya ya moyo huathiri sana watu wenye zaidi ya umri wa miaka 80.
Ripoti hiyo pia inaashiria kuwa wanawake ndio walioko kwenye hatari zaidi ya kupata magonjwa ya moyo. Kati ya watu 100,000 wanaopoteza maisha yao kila mwaka, 4,000 huwa ni wanawake.
Conditions are picked, okay? Once you go for a checkup, these conditions are picked. Like the general rule is that for healthy people between the age of 20 and 30, that decade of 20 to 30, 2 checkups are okay if you are healthy.
Cardiac diet or heart healthy diet, you're going to limit the amount of salt you're taking in. You're going to limit the amount of fats you're taking in. Okay? Fats being the fat you're cooking with, the fat already in the food. You're going to limit that. Now, for breakfast, you have heart healthy fat, like avocado, wonderful fat, natural, heart healthy. You have peanut butter, it's heart healthy as well. So you can use that versus using the Blue Band or butter and so forth.
Kazogunga, Nipashe Wikendi, katika makala ya Siha na Maumbile.